Kwanza kuuliza kabla sijapa nafasi. Tuanzie hapa hapa. Kwa kukubalika na waandishi wengi, lakini pia kwa muda ambao uliopotea kwenye timu ya taifa takriban miaka 6 mpaka 5 na kuendelea. Ulikuwa na kitu gani ulikuwa unafanya mpaka sasa hivi umekuwa katika performance? Swali la mwisho, tunazungumzia
Tusiwafiche, wachezaji wanafarijika sana na mshikamano wenu, na naamini kama watu wote wameamua kuipigania nchi yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafarijika sana na mshikamano wenu na kitu ambacho mlikianzisha, na naamini kinaleta matunda ambayo kila mtu anayafurahia. Lakini swali la pili lipi?
Takriban miaka 5 na kuendelea umepotea kwenye timu ya taifa, lakini kupata nafasi ya kurudi na moto ule ule kama ulipoondoka kwenye timu ya taifa.
Mimi nadhani hii ni timu ya Watanzania wote. Yawezekana walimu ambao walikuwa wako kwenye kipindi hicho nilikuwa si chaguo lao, lakini si kwa sababu sio bora. Inawezekana nikawa ni bora, lakini si chaguo lake. Kwa hiyo mimi nasema yaliyopita yamepita. Focus, tuangalie timu inaenda wapi na Tanzania inaenda wapi kwenye soka. Tumeanza wote, tushikamane, tumalize wote, kwa sababu timu ni ya kwetu, nchi ni ya kwetu. Usizungumzie ubutu, kwa sababu wachezaji wote ambao wanacheza safu ya ushambuliaji kwenye timu zao wanafunga, lakini mwalimu mpya naye anahitaji kuingiza aina ya uchezaji na muda ni mdogo. Kwa hiyo mimi nadhani ni kuendelea kusapoti timu ya kwetu, nchi ya kwetu. Naamini tutafika kwa umoja ambao tulionao. Unaenda mwaka wa 19 nacheza ligi kuu, lakini kwenye maisha yangu hakujawahi kuwa na mwalimu akuja kunifundisha kudaka penalty. Kwa hiyo mimi nadhani ni kipaji tu kanipa Mungu, na Mungu anambariki yote ambaye anamtaka. Mimi naamini nimebarikiwa.
Una baa juu.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.